Habari wadau, leo tunaenda kuongelea tabia 5 ambazo zinadhoofisha figo. Kabla tujaendelea, naitwa Dr. Masala katika session ya My Health Today. Naomba msubscribe, mlike, mshare na kucomment. Namba 1 ni unywaji wa pombe kupita kiasi. Unywaji wa pombe kupita kiasi ni ile hali ambayo mtu anakunywa pombe mara kwa mara au kila siku. Hii ni tofauti na unywaji wa pombe wa mara moja moja, labda mtu anakunywa kwenye sherehe na labda kwenye sikukuu. Kwa hiyo mtu anayekunywa pombe mara kwa mara anahatarisha usalama na ustawi wa figo, kwa sababu katika pombe kuna sumu, kuna kemikali sumu ambazo huwa zinasababisha figo ipate kazi ya ziada ya kufanya, na hivyo hupelekea ustawi wake kuwa mbovu na inaweza ikasababisha figo kufeli.
Namba 2 ni uvutaji wa sigara uliokithiri. Hii ni hali ambayo mtu anavuta sigara nyingi kila siku, sigara bunda 1 hadi 2, na katika sigara tunajua kuna kemikali nyingi na mojawapo ni nikotini. Sasa hizi kemikali zikiingia mwilini huwa zinasababisha mwili uwe na inflammation nyingi na pia unapunguza kinga ya mwili. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali unazisababishia figo ziwe na kazi kubwa ya kufanya ili kuweza kuendelea kufanya kazi yake. Kwa hiyo inafanya figo ziwe kwenye hatari ya kushindwa kufanya kazi na kudhoofisha afya yake. Namba 3 ni matumizi ya chumvi kwa wingi. Matumizi ya chumvi kwa wingi, hasa hasa chumvi ambayo tunaiongezea ikiwa mezani, yani chumvi mbichi, yana shida sana kwa sababu katika chumvi kuna madini ya sodium ambayo haya madini kazi yake huwa ni kufyonza maji au kunyonya maji. Kwa hiyo ukila kwa wingi chumvi hii inakuwa kwenye damu na inavuta maji yabaki kwenye damu na kusababisha presha ya kupanda. Ukiwa na presha ya kupanda huwa inaenda kuathiri mishipa midogo midogo ya kwenye figo, hivyo kufanya utendaji kazi wake kuwa mbaya na kwenda kudhoofisha afya yake na kukupelekea uwe na tatizo la afya hapo, la afya. Namba 4 ni matumizi ya vyakula vyenye sukari nyingi. Vyakula ambavyo vimeongezewa sukari tunavifahamu kama vile soda, biskuti, keki, ice cream na vitu vingine kama hivyo. Ukiwa unavila mara kwa mara vinasababisha damu yako mara nyingi iwe na sukari. Kwa hiyo sasa figo zinavyochuja hiyo damu zinakuwa na kazi ya ziada ya kufanya ambayo ikiwa kila siku inafanya hiyo kazi itaipunguzia uwezo wake wa kufanya na hatimaye kuathiri figo zako. Namba 5 ni unywaji hafifu wa maji. Kama inavyojulikana, maji ni muhimu kwa ajili ya afya ya binadamu na mtu anashauriwa anywe maji yasiyopungua lita 1.5 hadi lita 2. Kwa hivyo watu ambao wanakunywa maji kidogo au wanakaa muda mrefu bila kunywa maji wanafanya damu iwe na concentration kubwa na kuzifanya figo ziwe na kazi kubwa, zinakwenda kuchuja hiyo damu na kuziweka katika hatari ya baadaye kuwa na magonjwa ya figo.